Habari zenu wa Kenya, majina yangu naitwa Naomi Kahiga Uhuru from Nairobi County. Mimi siku hii ya leo niko na furaha, ni kwa sababu ya kupewa uhai na Mungu na kunionyesha ni wapi nimetoka na kunikumbusha ni wapi ninastahili kwenda. Mimi nataka kuongelesha hawa watu wa Mount Kenya, na nikamwambia mimi sitanyamaza mpaka mwisho wa dunia. Nikamwambia kama kuna kitu mumepewa na Mungu na mlikuwa mmepewa na Mungu ni Uhuru Muigai Kenyatta, mwenye alimuonyesha njia ya kwenda ni hii, lakini nyinyi mkatumia Raila Amolo Odinga na ODM, mkatumia watu kama Uhuru Kenyatta na Jubilee, watu kama Mwangi wa Iria. Angalieni vile walikuwa wamefuata Uhuru Kenyatta. Na nimwambie hivi watu wa Mount Kenya, sitakoma kumwambia ukweli ya Mungu. Juzi juzi nilisikia huyu mwenye ako Gatundu North, huyu mwenye anaitwa Kagombe, akisema ati atatafuta more than 50 people wakute Raila kwenye alikuwa anasema atamkuta. Watu wa Mount Kenya tu. Sijui kama ni rumu mlifungiwa na hawa akina Ruto na Rigathi, mkaambiwa ni lazima mtukane watu. Mtu akienda kujisikia kutoka kwa UDA hawezi. Mkaambiwa ni lazima muataki Uhuru Kenyatta na akina Mwangi wa Iria na akina Kioni, muwe mnawatusi vile mnataka, ili siku yenu ikifika ya kutolewa kwa hiyo UDA hamtakuta mtu mwenye amemngojea. Kumbukeni nyumba yetu ni Jubilee. Na nikamwambia vizuri nyinyi Kanini Kega na Sabina Chege, ni kwa sababu mlinunuliwa na Kenya Kwisha. Nendeni huko na miguu yenu mbili na muachane na Mount Kenya. Wenye wanataka kukaa kwa Azimio muachane na sisi. Ni kwa sababu gani? Tuko na kesho yetu na tuko na kesho ya watu wetu. Na ni kwa sababu Uhuru Muigai Kenyatta kwenye huko unanisikia, haki ukikuja, ni kwa sababu I do recognize you as our kingpin of Mount Kenya, as our party leader of Jubilee. Kutana na mtu kama mimi, please Uhuru Kenyatta, hata afadhali unipigie simu one on one to meet, ili tupange vile hii Mount Kenya tutaipanga. Ni kwa nini? Very soon mimi najua hawa MPs wenye walinunuliwa na MCA wenye walinunuliwa na Ruto watakuja kujuta. Ni kwa nini? Right now vile walikuwa wanasema nitakuwa namfanyia hivi, wakifanya campaign hawafanyi. Mount Kenya hata najua saa hii wanasuta, wanajiuliza ni shetani gani aliwadanganya wakaingia kwa hii brigade ya UDA, na ni kwa sababu walinunuliwa, hawana la kufanya. Kwa nini? Mimi najua ukinunua kitu ni wewe unajua vile utaiendelesha. Ukitaka kufanya hivi ni wewe unajua. Na kwa sababu Ruto ako hapo wakiwa na Rigathi, sioni vile atawaruhusu ati watoke UDA na walipewa pesa wakanunuliwa kama kuku, kama wajinga, kama watu hawana watoto, kama watu hawana kesho yao. Na nimwambie ukweli ya Mungu, Raila Amolo Odinga, ni kwa sababu unanisikia pahali popote huko, with Uhuru Muigai Kenyatta, juu sisi tunamfuata nyinyi ni kwa sababu you are our role model. Raila Amolo Odinga, ni kwa sababu hawa watu wenye walichaguliwa from Azimio wakaruka kwa UDA, hizo viti ni vacant. Hata mimi nikiwa Uhuru juu mimi nasema hivyo ni kwa sababu najijua na siwezi nikanunuliwa kama kuku nienda UDA. Hata mimi naweza uongoza hawa wa Kenya mpaka washangae. Kwa nini? Mimi ningetaka miaka ijayo haki tuwe tunachagua wale wako na utu, wale ambao si walafi kama fisi, wale si wenye wanaweza nunuliwa wauze mpaka nchi yao na watoto wao, wenye ambao wanasimama na ukweli na ukweli. Na mimi niko na hakika Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga, akina Kioni, akina wale wote wako kwa Azimio family, akina Kalonzo Musyoka, juu mnajua watu na mienendo yao. Please, kaeni chini mjue ni akina nani mtachagua 2027 wasimamie watu. Kwa nini? Hawa watu wanatupotezeaga wakati sana. Wanajifanya malaika, wanajifanya vile watasimamia Kenya, Wanajifanya malaika, wanajifanya wanasema na wanaswear ati wao wataishi Azimio. Kumbe wao walikuwa wanamtumia nyinyi Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ili wavuke side ile ingine. Kama kuna watu wamenibona, wameniboni hawa watu wa Mount Kenya. Kwa nini? Kwa nini mlijiingiza kwa mto, kwa maji moto yenye mlikuwa mnaambiwa na Uhuru Kenyatta ati Ruto si mtu wa kuwa trusted? Na nyinyi juu ya kujifanya vichwa ngumu, sahi mko huko. Sahi wewe Ruto unaenda to an extent sasa kuonyesha watu ni lazima ununue chama. Sasa and that's why unaenda to an extent ya kusema wewe hakuna mtu anaweza kukutoa hapo. Kwa nini? Juu uli make sure umenunua MPs ukawaweka hapo. Na mimi vile najua kama God want Azimio, juu tulikuwa tu na MPs enough. Parliament tulikuwa na watu wangetusimamia. And that's why nyinyi wakora shetani mlinunuliwa kama kuku mkawekwa kwa UDA. Sisi tungekuwa tuna decide on one thing. Tukisema hii kitu tunapeleka bunge, haki tungekuwa tunapitisha kitu hiyo asubuhi na mapema. Kwa hivyo nyinyi sijui mtaambia generation yenye inakuja aje. Ni kwa sababu you have messed Kenyans, you have messed people. Na kama mngesema ukweli ya Mungu mtanunuliwa. Hakuna mtu angekuja amchague mkiwa Azimio. Na kwa hivyo tunamwambia hivi, enough is enough. Raila Amolo Odinga, ni kwa sababu unanisikia. Mkiwa na Azimio family, akina Kioni, simameni kidete na huyu mwenye anaitwa Ruto na Rigathi. Mseme sasa enough is enough. Mtupatie hizo viti zenye ziko vacant, tufanyie watu kazi. Ni kwa nini? Ni kwa nini nasema hivyo? Ruto hata itikia wenye alinunua wafanyie watu kazi. Ni kwa nini? Juu anataka kuwamaliza kisiasa. Kwa nini anafanya hivyo? Na watu kama sisi, we can stand firm na watu wetu. We can stand firm with our chama yenye ni Azimio mpaka mwisho. We can stand firm with watu wetu akina Kioni. Ebu angalieni Kioni vile amekufa na Jubilee. Na Ruto ni vile hawezi akamwambia wakiwa na Rigathi, juu obvious wakikutana wanasemaga Kioni ni hapa. And that's why wanashidaga wakitukana Kioni, juu wameona Kioni ako na mwelekeo mzuri na anajua vile anafanya na anajua katiba vile imesema. Kwa hivyo we are tired with you people. Mount Kenya nilimwambia siku ingine mkaona Asiva mad. Jiteni kama mkutano. Ni kwa sababu mmepewa tu time hivi. Hata wale wanatukanana kama wajinga kama Ichung'wah, Ndindi Nyoro, akina Moses Kuria na huyo anaitwa Kagombe. Sijui mnajifanya ng'ombe mpelekwe wapi? Achaneni na watu wenye wana stand with firm na chama yao. Nyinyi juu mlijifanya wachenzi, mkaenda huko kwenye mlinunuliwa kama kuku. Wachaneni na sisi. We have the right to stand with our own. We have the right to say no and yes kwenye tunataka. Kwa hivyo mimi nimewaambia Mount Kenya, vile tu mlikuwa mnaambiwa na Uhuru Kenyatta mjiita kama mkutano, the same same me Uhuru. Nitaendelea kumwambia ni kwa sababu hii kitu mtakuja kujionea. Vile tu mliambiwa ati about 4 months ikiisha, 6 months mtakuja kukumbuka vile Uhuru Kenyatta alimwambia. Right now najua mnasuta. Mnaomba usiku na mchana. Vile mnaweza toka kwa hiyo brigade ya Kenya Kwanza. Ni kwa sababu ile mambo mlijionea na mtaona ni kwa nini mlijifanya kuku. We, mimi nasikiaga vibaya sana watu wa Mount Kenya. Na ile Mount Kenya ilikuwa inasifiwa, kila mtu alikuwa anasema Mount Kenya iko sawa. Sahi hakuna mtu haongei ubaya wenu. Lakini sisi watu kama sisi tutasimama na ukweli mpaka mwisho na hatutageuka hata mfanye nini. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga, please, tuitane watu kama sisi. Hata sisi tunaweza mpatia mawaidha. Uhuru Kenyatta, haki. Mtu wangu ulifanya vibaya sana. Kwenda kama hujaniambia. Na nilikuwa nimekugojea kwa hamu na gamu. Uniite tu mimi Uhuru. Juu unajua tu vile ninasimamaga na wewe. Vile haki nilitukanwa na wewe wakisema ati wewe Uhuru, wewe si mtu wa kuniita ati tukae na wewe chini tuongee maendeleo ya Wakenya. Walikuwa wanasema ati mimi ati huwezi ukaniita wewe, hauhitaji mtu, wewe ni kichwa bure, kichwa gumu. Wakosoe leo ama siku ile utatoka kwenye huko na familia yako. Niite tu with your sweetheart mwenye anaitwa Margaret Kenyatta, your wife.
Please muniite tu, ni kwa sababu tukae na nyinyi, muwakosoe, muwaonyeshe that wewe sio vile wanasema, we ni mtu ako na akili, you are great leader. Na ni kwa sababu saa hii wanauliza uko wapi. Please, mtu wangu Uhuru Kenyatta, please usiniaibishe. Siku ile unakuja, nipigie tu simu, uniite tu na tukae hapo na your sweetheart, tuongee vile maendeleo itakuwa. Ni kwa sababu you are good leader. Umesikia nikisema wewe na Babu Owino watu, wewe ni watu mko na focus na mnatakia Wakenya mambo mazuri, mpaka akina Kioni, akina Raila Odinga. Please mtu wangu, hata mimi siwezi nikakataa kutumikia watu, na ni kwa sababu mimi ni Jubilee damu. Please mtu wangu Uhuru Kenyatta, live long, live long my dear, my dear friend, our leader, our kingpin, tunakupenda. Ni kwa sababu ulisema ya ukweli ati siku moja Mount Kenya watakukumbuka, na mimi nikawaambia the same, lakini hawakusikia. Asanti, asanti. Mungu akubariki pahali popote huko. Thank you.